بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ملء السماوات وملء الأرض وملء ما بينهما وملء ما شئت من شيء بعد، أهل الثناء والمجد، أحق ما قال العبد وكلنا لك عبد. اللهم لا مانع لما أعطيت، ولا معطي لما منعت، ولا ينفع ذا الجد منك الجد. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على البشير النذير والسراج المنير، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ومara nyingine tena tumekutana katika majlisi yetu hii au katika mfululizo wa majalisi zetu hizi muhimu sana katika kuzungumzia jambo ovu, jambo baya la bid'a katika dini, kusudia uzushi, kuzushwa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuwekwa ibada ambazo hakuzifunza mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na miongoni mwa ibada hizo na uzushi huo ni uzushi wa kusherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa mfululizo wetu sisi tumetoka huko tulikotoka mpaka sasa tumefikia mahali pa kuziangalia baadhi ya shubuhat au hoja au maneno ya utata yanayoletwa na watetezi wa jambo hili la al-Maulid. Na tulisema kwamba katika kuzitazama hoja hizo au maneno hayo yenye utata, tutakuwa tunachungulia kwenye vitabu viwili zaidi. Tutakuwa tunachungulia kwenye vitabu hivi viwili, As-Sa'iqatu al-Muhriqa na Al-Mawsu'atu al-Yusufiyya, kwa sababu kwa kiasi fulani vimekuwa ndiyo maegemeo kwa wale watetezi wakubwa wa jambo hili, hasa wale wanaonekana wenye elimu katika wao, kutumia sana vitabu hivi katika kuyatetea mambo haya. Sasa kwenye darasa iliyopita na majlisi iliyopita tulisema kwamba tutaangalia kwenye As-Sa'iqatul Muhriqa juu ya madai yake ya kwamba Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah ni miongoni mwa wanawazuoni wakubwa tena wa Ahlus Sunnah wal Jamaa wanaojuzisha kusherehekea Maulid. Kuzuliwa huku kwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kumeleta athari kubwa kwa nafasi aliyonayo Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba ni mwanachuoni mkubwa, bali ni mwanachuoni ambaye katika kuitetea haki Kutetea as-sunna, la yakhafu fillahi lawmata la'im, ni mtu anayesema haki asiyogopa. Ahlus sunnah wal jamaa, hususan wale wanaopinga bid'a, wanamuhesabu kuwa ni katika maimamu wao wakubwa, katika wanaochuoni wakubwa, wa huwa kadhalika. Sasa linapotajwa jambo lake kwamba na yeye ni miongoni mwa wenye kujuzisha jambo hili, ni kama vile kutaka kuwanyamazisha tulabu ilmi na wengineo katika awamu muslimin kwamba nyinyi mtasema nini, kwani nyinyi mna elimu kumshinda shekhe wenu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah? Mbona yeye anayakubali maulid, yeye anayakubali. Jambo hili pia kwa upande wao limechangia kuwapa kiburi, lakini pia kuwabakisha wengine waendelee katika jambo hilo, kwa sababu kuna watu wanaweza kuathirika na maneno madogo tu yakawaathiri yakawachukua, kaona kwamba haya tuyafanyayo kumbe ni sawa, mpaka fulani pia akasema hivi, na maneno yake yakawa yamehifadhiwa na watu yasema, hasa tulabu ilmi na walinganizi wa bid'a wakisimama katika vinara, basi wameyahifadhi maneno haya. Fata'dhimu almaulidi ittikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'adhim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na pengine mzungumzaji akaanza na maneno hayo kwanza, akasema hayo, alafu akaja na ufafanuzi wake, kisha akasherehesha, kisha akaingia katika maudhui hii kuonyesha kwamba yale wanayofanya wao si mambo mabaya, ni hawa vijana wa siku hizi tu ndio hawajaelewa, hawana ufahamu. Sasa tulizungumza kwenye darasa iliyopita, lakini kwa sababu kuu mbili tutayakariri au tutayarudia yale tuliyozungumza kwenye darasa iliyopita. Sababu ya kwanza, kuna baadhi ya ndugu zetu wameomba tuirudie haya maneno japo kwa muhtasari ili waelewe zaidi, na sisi lengo letu ni kuelewesha, lakini pia kule kuzuliwa kumekuwa kukubwa mno na kupotoshwa maneno haya kumeendelea kwa muda mrefu sana. Sasa si sahihi kusema mara moja tu alafu ikawa limeisha. Mimi naona kwamba maneno haya yatakiwa yakaririwe sana mpaka tafute mahali wajifiche. Kimwona yule aje fatadhimu almaulid ajificha, mwana huyu atanikosoa hapa mimi. Kimtajia maneno ya Ibn Taymiyyah ajificha, kwa sababu ajua kwamba hapa mimi sina hoja, hapa nilikuwa nasema uongo hapa. Sasa yakaririwe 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 zaidi na zaidi mpaka wale wasemaji wake waone haya kwamba juzi na jana nilisema hivi, kumbe nilikuwa nadanganya. Mpaka Waislamu wajua kwamba alikuwa siku ile nawadanganya. Kwa hiyo akipita aone aibu. Kwa hiyo tunatakiwa tuyakariri mambo kama haya kwa mara nyingi, pamoja na kwamba kuna mambo mengi tunatakiwa tuyaelezee ambayo pia wanayashika, lakini hili acha tulikariri kwanza. Kwa hiyo leo biidhnillahi alkarim, pamoja na kwamba hatuwezi kurudia yale tuliyozungumza harfiyan, lakini biidhnillahi alkarim hatutatoka nje ya mwelekeo ule. Hii katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu.
Kwamba sisi tunapodhihirisha hoja zetu katika kuyapinga baadhi ya mambo, tunaamini kwamba huu ni katika mlango wa al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar, ni mlango wa kuamrisha mema na kuyakataza maovu. Kwa hiyo yale ambayo yanapatikana katika mlango huo au katika mlango huu wa kuyapinga haya mambo ya bid'a kwa kudhihirisha hujja, ndiyo yale yale yanayopatikana katika mlango wa kuyakataza machafu mengine, kwa maana ya kwamba al-ajr wal mathuba biidhnillah, kwa sababu ni ibada. Mtu akifanya jambo hili kwa ikhlas na taratibu zake zinazokubalika anapata thawabu. Jambo jingine, sio lazima kwamba anaowaambia wamkubalie. Anaweza akakataza jambo au akaamrisha jambo akaachwa nalo yeye mwenyewe, watu wasikubali. Na hii si alama ya kwamba wewe umefeli, kwa sababu wako manabii utakuja siku ya Kiyama, wan nabiyyu laysa ma'ahu ahad, na watakuja nabii pia vile vile hana yoyote, hana mtu hata mmoja. Kisoma habari za Nabiullah Nuh alayhi salatu wassalam, fama amana ma'ahu illa qalil, hawakuamini pamoja naye isipokuwa wachache tu. Kwa hili tunajipa taslia sisi tunazungumza mambo haya na wengineo, kwamba si lazima watu wakubaliane 100% watu wote wawe wamekubali na wakaamini. Sisi kina nani? Lakini lazima tuseme, lazima tufikishe kwa elimu na maarifa na kwa njia zinazotakikana. Atakayeamini, atakayekubali khair, asiyekubali basi. Kwa hiyo tusikatishwe tamaa na maneno ya wenye kusema nyinyi mwapinga bure, kila siku maulidi ongezeka. Sisi tutasoma sana maulidi sana, nyinyi pingeni tu. Hizi kauli hazikatishi tamaa. Nazungumza mara kwa mara kwamba laiti ingelikuwa hilo ni sababu ya kuwafanya wazungumzaji wasizungumze, basi mimbari zingefungwa siku za Ijumaa na siku nyinginezo, kutokana na maasi ya namna yanavyoshamiri kila aina ya maasi. Ukienda kwa ashabu al-khumur, akilu riba, az-zunat wa murtakibu al-kaba'ir ma dhahara minha wa ma batana. Kila watu wenye jambo lao katika maasi wameshamiri kwa kiasi cha juu kabisa, na ayati ziko wazi kabisa zinawabainishia kabairu dhunub, bali hata ahlu shirki, watu wenye kufanya shirki na wengine hawalali, wako juu kabisa. Kiwa lillahi alhamdu, hali ilivyo jana na leo pia, yani hali si moja. Alhamdulillah, athari ya da'wa na athari ya al-amr bil ma'ruf inaonekana, misikiti inajaa, marakiz za ilmu zinapata ikbal, watu wanaelekea kwenye ilmu, watu wanaelekea kwenye as-sunna, watu wanaelekea katika tamassuk bil manhaj as-salafi salih, jambo ambalo halikuwepo jana na juzi au mwaka jana na miaka iliyopita. Kwa hiyo ukitazama pande zote mbili, ukitazama huku watu wanavyomiminika katika maasi, lakini ukiwatazama watu wanavyoshikamana na haki, utaona athar juu ya jambo hili, bali athari inaingia mpaka katika maakili zao, yani katika ngome zao na katika sehemu zao, katika familia zao, utaona athari ya da'wa inaingia. Wadhālika fadlun min Allah. Kwa hiyo huu ni katika mlango wa kuamrisha mema na kukataza maovu. Kwa hiyo kama kuna mashekhe wanawaambia watu sisi bwana, nyinyi semeni mambo mengine yote, lakini mkisema bid'a maulida sisi hatukubali, tutaendelea, tutayasoma kweli kweli. Hizo kauli haziturudishi nyuma, kwa sababu hawa sasa hivi wanajiliwaza lile jambo la kwamba sasa hii ni dini, Hili jambo limefifia kwa kiasi kikubwa sana hata kwao wao wenyewe, kwamba mtu atalifanya jambo hili dinan. Sasa hivi sura nyingi zinazoonekana ni za kibiashara, kujitokeza waimbaji na hafla nyingi, lakini za mambo ya kibiashara. Mziki wa maulidi sasa hivi umekuwa, kuna sherehe yako, unataka sherehe ifane, basi waite kiite kikundi fulani chenye waimbaji wa aina fulani na ala fulani. Kwa hiyo imekuwa sasa si dini tena, watu wa dini wameingia katika jambo hili. Wale watu wenye dini wenye kufanya dina pengine wachache wapo, lakini pia wataisha hili jambo. Lakini njia hizi ndizo ambazo zitachangia kwa kiasi kikubwa kwa fadhila za Allah. Baada ya taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, njia hizi zitapelekea kupunguza munkari huu na uovu. Baada ya haya niliyotanguliza kusema, nirudi sasa katika maudhui. Sheikh Muhammad bin Abi Bakr al-Burhan ambaye alipoandika kitabu hiki kilichapishwa chapa ya kwanza mwaka 1987. Wakati huo alikuwa yeye ni naibu mudir katika Al-Madrasatu Shamsia mwaka 1407 Hijria, sawa na 1987. Ameandika kitabu As-Sa'iqatu al-Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa chenye juzuu mbili mahali pamoja. Katika juzuu ya kwanza kuanzia ukurasa wa 25 kwenye chapa hii ya zamani, ukurasa wa 25, shekhe huyu anadai kwamba Ibn Taymiyyah ni katika wanaozuoni wanaojuzisha kusherehekea maulid, yani mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia kuna chapa nyingine niko nayo, hii ni chapa ya karibuni, imechapishwa kwa mashine. Hii imeandikwa kwa mkono kwa maandishi ya Sheikh Rashid bin Abi Bakar al-Burhan, yani ndugu yake mwandishi. Alafu kuna chapa ya pili hii ya mwaka wa 2012 miladi, ambayo ni mwaka 1433, imechapishwa kwa mashine, lakini ina makosa mengi sana, makosa mengi sana. Nilikuwa nikiwekea alama kuna makosa yasiyopungua 149 mpaka hapo nilipofika. Sio imefika wapi? Akhta. Mimi sizingatii sana. Huyu bwana ashafariki, ghafara Allahu lahu wa rahimahu. Na nilieleza ni kwamba ni katika watu ambao nimesoma kwao, yeye mwenye binafsi. Anasema kwenye kitabu hiki, kitabu chapa ya pili ni ukurasa wa 31. Hii chapa ya zamani ni ukurasa wa 25. Anasema wa ilaika ayuha alqari'u alkarim nass kalami Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi tajwizihi iqamata al-mawlid wa tartibihi alayhi al-ajra al-'azima كما نقله الشيخ عبد الله ابن سليمان ابن منيع في كتابه حوار مع المالكي. Anasema chukua ewe ndugu msomaji mtukufu nasi ya maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika kujuzisha kwake kuyasimamisha maulid, yani kuyasoma maulid na kupangilia kwake juu yake ujira mkubwa, kama alivyolinakili hilo Sheikh Abdullah ibn Sulaiman ibn Mani' katika kitabu chake Hiwari ma'a al-Maliki ukurasa wa 163 aliposema fata'dhimu al-maulidi watikhadhuhu mawsima, kuyaadhimisha maulid yani mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam Na kuyafanya kuwa ni msimu. Qad yafaluhu ba'dhu an-nas, huenda wakayafanya hayo baadhi ya watu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na ukampatikania yeye ndani yake ujira mkubwa. Lihusni qasdihi, kwa sababu ya uzuri wa makusudio yake. Wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ta'dhimihi li rasulin sallallahu alaihi wasallam. Hakuweka li rasulillah, si chapa ya zamani wala ya sasa, anasema li rasulin sallallahu alaihi wasallam, tena hakuweka tanwini li rasulin, chapa ya zamani hivyo hivyo na chapa mpya ndio hivyo hivyo, li rasuli sallallahu alaihi wasallam. Nadhani ni katika makosa ya kiuandishi, tunampa udhuru hapa, sababu Ibn Taymiyyah hakusema hivyo. Wa ta'dhimihi li rasulillahi au wa ta'dhimihi, kitabu kipo, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hapo ni kwenye Iqtidha sirat al-mustaqim, iko lafzul jalala, na kule alikonukuu katika hiwari maa al-Maliki iko li rasulillahi au hakuna. Wa ta'dhimihi li rasulillahi iko lafzul jalala, lakini nadhani yeye makosa haya yametokana na uandishi tu, si ni kitabu changu tu au ni vitabu vyote, lakini chapa zangu zote mbili hiyo lafdhul jalala haiko. Sawa. Sasa sisi hatutaki kupatiliza vijikosa vidogo vidogo, vingine tutavisamehe kwa sababu kuna mambo ya ubinadamu, lakini kitabu chasomeshwa sana, chasomeshwa ichasoma katika taratibu wa madarisi huko kwao, ni katika vitabu vinavyosomeshwa. Sasa labda walipokuwa wakisomesha wamesahihisha, mimi sikuwepo hapo. Lakini sasa mbona chapa ya mwaka 1000 mwaka 2016 na imekuja hivyo hivyo 2016 yani 2016 2017 imeandikwa tarehe 16 Rajab mwaka 1433, ambayo ni tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2012, chapa nyingine. Kwa hiyo kutoka mwaka 87 mpaka mwaka 2012, miaka mingapi? 25 au ifiki miaka 25 takriban, rubu qarn. Haya, maudhui yetu sisi haipo hapa, lakini pana kijineno kimeanguka hapa. Wao tabia yao, wewe ukikosea nukta tu basi ile maudhui yote imekufa. Tunadili na hiyo nukta, rudi usome tena. Lakini sisi tunawasamehe, tuwasamehe, tujalie kwamba ni binadamu. Wa ta'dhimihi li rasuli sallallahu alayhi wasallam, walivyoandika kisa sawa, wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na kwa kumwadhimisha kwake mtume sallallahu alayhi wasallam. Intaha. Sasa ameyanukuu maneno haya kisha auliza swali hapa, ndio kwenye shida sasa. Fahal al-imamu Ibn Taymiyyah, fahal al-imamu Ibn Taymiyyah, je, al-imamu Ibn Taymiyyah kana mubtadi'an, alikuwa ni mzushi? Hinama jawaza iqamata al-maulidi, wakati alipojuzisha kuyasoma kuyafanya maulid, yani kuyasimamisha maulid kwa maana ya kuyasoma au kuyafanya. Warattaba alayhi al-ajra al-azima, na akapangilia juu yake ujira mkubwa. Sisi jawabu letu hapana, Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah hakuwa mzushi. Jawabu letu la kwanza hapana, hakuwa mzushi, hakuwa mubtadi. Lakini pia hapana, hakujuzisha maulid, hakujuzisha, si mzushi kwa sababu hakujuzisha. Ni wewe tu au nyinyi tu hamjaelewa maneno ya Ibn Taymiyyah. Kisha sema faltakun, kwenye chapa hii mpya hii Akaweka taa pale katika, nadhani katika kosa kosa vilivyokuwepo, lakini huku ya zamani naona falnakun, na ndio sawa sawa. Falnakun nahnu wa dharabuna min hadha alqabil, basi tuwe sisi na wenza wetu katika upande huu. Liannana biiqamatina lilmaulid, kwa sababu sisi kwa kule kusimamisha kwetu maulid, yani kwa kuyafanya maulid, la naqsidu siwa almahabbati as-sadiqati wat-ta'dhimi, hatukusudii isipokuwa mahaba ya kweli na kumwadhimisha li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kumwadhimisha mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Wa binaan alayhi, na kujengea kwa kuwakia juu yake, kwa kujengea juu yake. Fa innana idha uridna ala kalami Ibn Taymiyyah, hakika sisi tutakapokuwa tumedhihirishwa juu ya maneno Ibn Taymiyyah. Pia imejulia tena Ibn Taymiyyah anasema tunapodhihirishwa sisi juu ya maneno ya Ibn Taymiyyah, kunna ma'jurin indahu, tunakuwa sisi ni wenye kulipwa mbele zake. Ala almaulid allati nuqimuha, ala almawalid, hapa katika ala almaulid kwenye chapa ile ya zamani ala almawalid, ndio maana akasema allati, lakini huyu akasema ala almaulid allati, alafu nuqimuha, juu ya maulidi ambayo sisi tunayafanya. Kwa hiyo hapa nataka kusema, yeye anachotaka kukisema hapa kwamba sisi, yani wao, tuna maegemeo juu ya hoja, juu ya haya tunayofanya. Maegemeo yetu ni maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwamba yeye anajuzisha kuyasoma maulid, na tunapowekwa sisi kwenye maneno ya Ibn Taymiyyah tunajikuta kwamba makusudio yetu hakuna kitu kingine kama makusudio yetu isipokuwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha. Kwa hiyo sisi tutakuwa twalipwa sisi mbele maelezo ya Ibn Taymiyyah, sisi twalipwa na Allah kwa sababu yale maneno yake aliyosema lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kisha kwa kuwa yeye amenukuu maneno kutoka kwa Sheikh Abdullah ibn Suleiman ibn Mani', anaeleza akaelezea, sababu Sheikh Suleiman akaelezea katika kitabu chake kwamba maneno ya Ibn Taymiyyah hayakusudii kujuzisha maulid, sio makusudio yake. Akaeleza yale makusudio yake, na sisi tutaeleza insha Allah. Sasa kwa kuwa ameeleza na amebainisha kwamba huu ndio wajihi wa sawasawa wa maneno yake, kilichotarajiwa kwa mwenye asaiqa na mfano wake, kinachotarajiwa ni mambo mawili, na huu ni utaratibu wa kielimu. Ni utaratibu wa kielimu. Utaratibu wa kielimu unavyotufundisha sisi, hakuna mtu yuko juu ya haki zaidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye pia ni shari, ni musharri, ni mwenye kuweka sheria kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni maasum. Lakini mwingine yoyote yukhadhu min kalamihi wa yurad, huchukuliwa maneno yake na hukataliwa, hurudishwa. Na ndio maana ukisoma vitabu vya ahlul ilmi kuna taaqubat, istidrakat, kuna intiqadat, watu hukosoa, watu wakafuatishia maneno, watu wakafanya tashih, wakarekebisha mambo, wakawakosoa wanawachuoni kwa utaratibu mzuri au bila, au kwa nguvu na shida na maneno makali, ili jambo lipo. Sasa ni utaratibu wa kielimu. Kwa hiyo moja ya mambo mawili yanatarajiwa kwake, akubaliane naye kwamba hivyo ndivyo. Kwa hiyo akikubali hivyo, hakuwa na sababu ya kuzungumza maneno haya yanaonyesha ya kwamba Ibn Taymiyyah amejuzisha maulid, wala hakuwa na sababu ya kututahariza sisi na kutaka sisi tumjibu kwamba je, Ibn Taymiyyah alikuwa ni mzushi, alikuwa mubtadi wakati alipojuzisha maulid. Hakuna sababu ya kutaja maneno haya kama angelikuwa amekubaliana Na Sheikh Abdullah bin Suleimana Ibn Mani'. Njia ya pili ni kutokubaliana naye, lakini alete sababu kwa nini hakubaliani naye. Wewe Ibn Mani', wewe wasema hivyo, hayo maneno si ya kweli. Sisi ndio tumemuelewa sawa sawa, tumemuelewa sahihi Ibn Taymiyyah, sisi tunaosoma Maulid. Wewe Wahabi, wewe Ibn Mani', wewe umeyapotosha maneno ya Ibn Taymiyyah na maelekezo au mwelekeo wa Ibn Taymiyyah, maneno yake kwa 1, 2, 3, si hivyo unavyosema wewe. Alafu akazitaja zile hoja zake. Huo ni utaratibu wa kielimu ambao ulitarajiwa kwake yeye aufanye, lakini hakufanya hivyo, akapita njia nyingine, ni njia ya kimtaani zaidi. Sasa unapoandika kitabu cha ilmu, ikawa lengo ni kuwasomesha watu hoja za kielimu, ukitumia usulubu huu unakuwa unaharibu. Lakini sasa kwa sababu wanaosomeshwa na wanaokitumia ni watu wa mrengo fulani, kwa wao hili si tatizo. Lakini tayib, je, ukituletea sisi ambao tunakukhalifu wewe, hatuko pamoja na wewe, wataka sisi nasi tukubali kama ulivyokubali wewe? Sasa hili jambo halikubaliki. Ni lazima tufuate utaratibu unaotakiwa katika kuyakosoa maneno ya wanawachuoni. Sasa Sheikh Abdullah bin Suleiman ibn Mani' baada ya kuyataja haya maneno ya Ibn Taymiyyah wakati alipokuwa akimjibu Alawi al-Maliki katika ukurasa wa 167 akasema maneno haya, thumma ma maana, katika ukurasa wa 166 mpaka 167 tumsikie anavyosema maneno yake. Thumma ma maana qawli shaykh, kisha ni nini maana ya maneno ya ash-shaykh, anamkusudia Sheikh al-Islami Ibn Taymiyyah pale aliposema wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas annahu rahimahullah yasta'ridu majmu'atan min al-bid'i wa minha bid'atu al-mawlid. Pale Sheikh aliposema na kama hivyo na hukumu ni kama hivyo yale wanaoyazusha baadhi ya watu, kwamba yeye Sheikh rahimahullah anajaribu kutaja mkusanyiko wa bid'a na miongoni mwa hizo ni bid'a ya maulid. Faqala wa mithlu dhalika ma yuhdithu ba'd an-nas min ittikhadhi maulid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Thumma innahu rahimahullah, kisha yeye Sheikh rahimahullah ansafa muttakhidhi al-mawalid, amewafanyia insafu, amewafanyia uadilifu wale wenye kuyafanya maulid. Idha kana qasduhum mahabbata an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ta'dhimahum iyyahu, yatakapokuwa makusudio yao ni kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha kwao yeye mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadhakara anna Allah qad yuthibuhum ala hadha alqasd, akataja rahimahullah kwamba Allah huenda akawalipa thawabu juu ya makusudio haya, la ala alqiyami bilbid'a, na sio kusimama kuitekeleza bid'a. Akaendelea mpaka Sheikh akafikia kusema wa hadha alqawlu, yani Ibn Mani' anaendelea, wa hadha alqawlu min Sheikh alislami, na kauli hii kutoka kwa Sheikh alislami mahmulun, ni yenye kuchukuliwa ala man fa'ala almaulid litawilin, juu ya yule mwenye kuyafanya maulid kwa sababu ya ta'wili au taklidi, au kwa sababu ya taklidi, kufuata bila ya dalili. Amma man arafa annahu bid'a thumma fa'alahu, ama yule aliyejua kwamba haya maulidi ni bid'a kisha akayafanya, walau kana an husni niyya, japo akiwa ni kwa uzuri wa nia, au liajli mahabbati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, au kwa ajili ya kumpenda mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna hadha ya'thamu wala yujaru, hakika huyo atapata madhambi na wala hatalipwa, wayudhammu, na atasema vibaya, wala yumdahu, wala hatasifiwa, likaunihi ta'ammada ala basira, kwa kuwako yeye amekusudia juu ya utambuzi, fi'la ma haramahu Allah, kutenda lile ambalo ameliharamisha Allah. Wa bikaunihi, na kwa kuwako yeye ibtadaa fi dini ma lam ya'dhan bihi Allah, amezusha katika dini lile ambalo hakuliruhusu Allah.
Wanusus min alkitabi wassunnati kulluha tadullu ala dhammihi wastihqaqihi aluquba lal ithaba. Na nusus, yani maandiko ya kwenye kitabu na as-sunna, yote yanafahamisha juu ya kusema kwake vibaya na kustahiki kwake adhabu na si kupewa thawabu. Ila akhir kalamihi. Sasa huu ndio muongozo na utaratibu aliotumia au maelezo aliyoyataja al-Imamu Ibn Mani' katika kitabu chake Hiwaru Ma'al Maliki. Sasa shekhe wetu hapa yeye alipoyaona maneno haya kwenye Hiwaru Ma'al Maliki akayapinga, lakini akayapinga hivi. Sasa msikilize maelezo yake. Anasema amma sharhu Sheikh Ibn Mani', ama sharhi ya shekhe, sherehe au maelezo ya Sheikh Ibn Mani' fi al-Hiwar, katika kitabu chake Al-Hiwar, safha 67 baada al-100, katika ukurasa wa 167, wa tawjihihi likalami al-Imam Ibn Taymiyyah, na kuielekeza kwake maneno ya Ibn Taymiyyah, baidun an siyaqihi, kuwa yako mbali na mchungo wake wa maneno, la yahtamiluhu al-lafdhu as-sarih, alihitamili ilo tamko lililo wazi, alladhi sarraha, ambalo amelisema wazi, bi anna alladhi ihtafala bil maulid an-nabawi, kwamba yule ambaye amefurahikia amesherehekea mazazi ya mtume, biqasdi mahabbatihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma'jurun, kwa makusudio kumpenda kwake na kumwadhimisha kwake mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kulipwa. Wa ilaika sharha ash-Shaykh Ibn Mani' likalami Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, basi chukua maneno sharhi ya Sheikh Ibn Mani' kwenye maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, wa tawjihahu lahu, na tawjihi yake kwenye maneno hayo. Qala Ibn Mani', kisha akamnukuu sasa katika Al-Hiwaru kurasa wa 167, ma nasuhu thumma innahu rahimahullahu ansafa muntakhidh al-maulid, akaendelea mutakhidh al-mawalid, ukasema al-maulid ni chapa mpya. Akaeleza mfano kwa nilivyoeleza mimi kwamba haya ndiyo aliyosema Ibn Mani'. Kisha yeye akasema hivi, qultu, katika ukurasa wa 33 wa chapa mpya, chapa ya zamani ukurasa wa 27, akasema qultu, ninasema mimi Muhammad bin Abi Bakr, wa idha qara'ta binafsika ayuha alqari'u alkarim, utakapojisomea wewe mwenyewe ewe msomaji mtukufu, nassa hadha sharh, nasi ya ufafanuzi huu, wataamalta fihi maliya, na ukazingatia ndani yake kitambo kidogo, wa arafta minhu almufsida min almuslih, na ukajua kutoka kwenye maneno hayo aliyemufsid na kati ya aliyemufsid na aliyekuwa muslih, yani mwenye kuharibu na mwenye kutengeneza, wasahiha min as-saqim, na iliyo sahihi na iliyokuwa saqim. Arafta anna hunaka taassuban madhhabiyya, utajua kwamba huko kuna taasub ya kimadhehebu. Wa huwa ad-dalu al-udhalu alladhi a'ya al-atibaa, nalo ni gonjwa sugu. Hiyo taasubu limadhhabi ni gonjwa sugu ambalo limewatopea matabibu, limewashinda matabibu. Kisha akasema maneno ya Al-Busiri katika hamzia yake, wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusahau, pindi akili zitakapokuwa zimepotea pamoja na elimu, basi watasema nini wenye kunasihi? Alafu akataja aya ya 141, 146 katika surati al-Baqara, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, hakika kuna wengi miongoni mwao, hakika kundi miongoni mwao walinaficha haki na hali ya kuwa wao wanajua. Alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum, alafu wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Aya 146 sura al-Baqara. Chapa ya zamani imepatia hii, chapa mpya nasema ni aya 141. Sijui ulikuwa angalia wapi.
Maana makosa yamekuwa ni mengi mno. 141, tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Haya, kwa hiyo jibu lake likawa hivyo. Jibu akalileta ni hili kwamba ukisoma wewe mwenyewe nasi ya maelezo ya usharhi na ukazingatia ndani yake kitambo, utajua kwa maneno hayo au sharhi hiyo utamjua mufsid na muslih, sahih na saqim, na utajua kwamba kuna taasub ya kimadhhab. Sasa maneno haya hayana nafasi sana katika mambo ya kielimu, kwa sababu mtu mwingine yeyote anaweza akasema akamtupia nayo mwenzake, lakini yanakuwa yanakaa mahala pake pale utakapokuwa umeleta hoja. Sasa hoja za kisawa sawa, yani yenyewe peke yake hivi uweze ukayachukua ukampiga nayo mwingine, alafu ikawa wewe hukutoa hoja yoyote kama hapa nilivyofanya. Lakini unapokuwa umezitaja hoja na adila na ukavunja maneno alafu ukayatia maneno haya, haya maneno yanasimama mahala pake. Atakapokuwa huyo mtu anayefanya hivyo anaficha haki, au ni mtu ambaye anajua ukweli alafu anaukataa, ndio unaweza kusema haya, wa idha dhallat aluqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusaha. Au mtu anaficha haki, unaweza kusema maneno haya ni mahala pake kabisa, wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Angeadhiniwa kwanza. Naam. Kwa kuwa ni madai ameyaleta shekhe wetu huyu kwenye kitabu chake hiki, kitabu kinasomwa au kinasomeshwa, watu wanamezeshwa maneno na wanaaminishwa kweli kwamba Ibn Taymiyyah amesema. Kuna kama si hivyo, basi ni wajibu kwa anayejua kwamba hili sivyo aliseme kwa ilmu, na hivi ninavyotakikana. Walishakosolewa watu wengi, kwa sababu hapa Ibn Mani' rahimahullahu ta'ala alikuwa anamkosoa Alawi al-Maliki, Muhammad Alawi al-Maliki, kwa hili kosa alilofanya, kwamba hukumuelewa Ibn Taymiyyah wewe. Ibn Taymiyyah hakukusudia hilo. Sasa huku kwetu bado watu washikilia hilo, pengine labda maelezo yaliyomo kwenye kitabu cha Ibn Mani' watu hawana hicho kitabu, wakarejea wakaenda wakasoma wenyewe, au pengine wana kitabu cha Ibn Mani' lakini hawana vitabu vya Ibn Taymiyyah vyenye kunukuu maneno hayo, au wengine hawataki tu wenyewe. Ni kwamba yule akishaambiwa shekhe amesema hivi, basi shekhe hawezi kukosea, lakini mashekhe zao wao. Shekhe mwingine aweza kukosea, kama Ibn Mani' ni shekhe lakini hawezi kukosea na akakosolewa na yoyote. Yeye mwanafunzi hata hajui kitabu chake chaitwaje, kimeandikwa vipi, maudhui yake ni nini, lakini kwa sababu katajiwa tu basi akasimama akaleta ujasiri akamkosoa shekhe. Kwa sababu katika tabia watu walizokuwa nazo, maadamu mtu si shekhe wa tarika yake, huyo hajui, hana elimu huyo, hasa akiwa shekhe wa Kiwahabi kama wenyewe wanavyosema, mawahabi hawana elimu. Hii ni dhana imejengwa katika akili zao. Hii ni dhana imejengwa katika akili zao. Tunatakiwa tuibandue dhana hii ikae sawa sawa, kwamba hapana, watu wanasoma, watu wana elimu. Kama fulani na fulani, wewe mbona hana elimu? Lakini wako watu wenye elimu nyingi tu wanafahamu maneno. Kwa hiyo yeye alipoleta madai haya na sisi tunaona kwamba ni ya kimakosa, leo hayupo yeye, ashatangulia mbele ya Mola wake, ashatanguliza alichokitanguliza. Lakini huku nyuma kaacha wanafunzi wenye kumuhami, wenye kufuata njia yake na tarika yake, ambao hawako tayari shekhe wao akosolewe.
Sikwambii kukosolewa kielimu, yani kukashifiwa tu, hata kwa elimu, kwa kielimu hata umtaje kwa uzuri, lakini kisha lakini hapa shekhe kateleza tayari kwa ni chuki, watakuchukia. Si kwamba alhamdulillah umetuzindua hili, tulikuwa hatukutanabahi juu ya hili, kwa jazakallahu khairaa. Kwa nini wewe umefukua maneno haya? Watakuchukia. Hii sasa sio njia ya ilmu. Njia ya ilmu, hata kama wanawachuoni washakufa leo, wanakosolewa na wachuoni wangapi? Leo Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anasema na watu wangapi duniani, na kashakufa siku nyingi. Hakuwa na wanafunzi, hakuwa na wafuasi, na watu wakimzungumza kwa maneno ya kumdharau, wachilia mbali yeye na wengineo katika wanawachuoni, lakini ile ya kwamba maadamu hayuko katika tarika yao, basi huyo hawezi kuwa na elimu, na ni halali kwa watu kumkosoa. Sisi tunaona kwamba njia ya sawasawa, kila anayekosea ni mmoja yuko hai au amekufa, akosolewe, na atakosolewa kwa mujibu wa vile alivyokosea. Kama akaleta maneno ya kielimu, atakosolewa kielimu. Akileta maneno ya kiuongo na kashfa, atakosolewa hivyo hivyo, kama alivyokosolewa Dahlani na yule mwenye Siyanatul Insani. Siyanatul Insani imeandikwa na mwanachuoni mmoja wa bara Hindi akimkosoa Said Ahmad Zain Dahlani, mufti wa Shafiia Makka katika wakati wake. Kazungumza maneno mengi ambayo siyo ya sawa na si ya kielimu, maneno ya uongo na uzushi dhidi ya Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. Yule bwana naye akaleta kwa lugha kama ile aliyokuja nayo, bila kuangalia ni nani, akaa wapi, aishi wapi, ana nini. Lakini ukileta hoja za kielimu na ukakosea, utajibiwa kielimu. Huo ndio utaratibu. Sasa huyu bwana ni shekhe huyu, na amekijenga kitabu chake katika misingi ya kimantiki kweli kweli na falsafa, lakini katika mahali alipoteleza ni katika kumnasibishia Ibn Taymiyyah maneno haya. Sasa mimi nataka kubainisha kwamba maneno haya si ya kweli kwa njia mbili, kwamba Ibn Taymiyyah hakujuzisha maulid kwa njia hizi mbili. Njia ya kwanza ni maneno yake yaliyopo katika sehemu nyingine kwenye vitabu vyake na sio tanaqub. Na njia ya pili ni maneno yake haya haya, maneno haya haya, lakini tukiyafuata kwa mtiririko wake tunakuta kwamba hasemi hivyo, bali kile alichokisimamia Ibn Mani' ndio cha sawa. Ukimsoma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Al-Fatawa Al-Kubra, kwenye kitabu Al-Fatawa Al-Kubra juzuu ya 4 ukurasa wa 414 anasema wa amma ittikhadhu mawsimin, na ama kufanya misimu, kufanya msimu, ghaira almawasim ash-shar'iyya, isiyokuwa misimu ya kisheria, kabaadhi layali shahri rabi'in al-awwal, kama baadhi ya nyusiku katika mwezi wa mfunguo sita Rabi'in al-awwal, allati yuqalu, usiku ambao husemwa au nyusiku ambazo husemwa annaha lailatul maulid, kwamba hizo ni usiku za maulid au ni usiku wa maulid. Famin albid'i, ni katika uzushi, lam yastahsinha as-salaf wa lam yaf'aluha, katika mambo ambayo hawakuyaona kuwa ni mazuri as-salaf wala hawakuyafanya. Lam yastahsinha as-salaf wa lam yaf'aluha, na wala hawakuyafanya. Salaf hakuona kwamba jambo hilo ni zuri, kwanza ni katika bid'a. Kwa hiyo kwake maulid ni bid'a au bid'a. Salaf hawakufanya mambo haya. Haya kwa nje ya kitabu hiki Iqtida'u as-Sirati al-Mustaqim.
Sasa tunaporudi katika Iqtida'u Sirati al-Mustaqim, hicho kitabu ambacho Ibn Mani amenakili au amenukuu kutoka kwenye kitabu hicho, ukirejea katika ukurasa wa 284, sababu kitabu nikuja nacho hapa, kuanzia ukurasa wa 284 juzuu ya pili, faslun fi sa'iri al-a'yadi wal mawasim al-mubtada'a min al-munkarati al-makruhat, kimewekwa kichwa cha habari hicho. Kisha asema wa min al-munkarati fi hadha al-babi sairu al-a'yadi wal mawasim al-mubtada'a, na miongoni mwa mambo ya munkar katika mlango huu ni baki za idi na misimu yenye kuzuliwa. Fa innaha min almunkarati almakruhat, hakika hiyo misimu na hizo idi ni katika mambo ya munkari yaliyo makruhu. Sawaun balaghat alkarahatu at-tahrima au lam tablughu, ni mamoja hiyo alkaraha imefikia kiwango cha uharamu, kuharamishwa au haikufikia. Wadhalika anna a'yada ahli alkitabi wal a'ajimi nuhiya anha lisababaini, na hilo ni kwamba idi za watu wa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, na idi za Waajemi zimekatazwa kwa sababu mbili. Waislamu wamekatazwa wasifanye hayo. Kwa hiyo akataja sababu ya kwanza, anna fiha mushabahata al-kuffari, kwamba kuna ndani yake kuna kujifananisha na makafiri. Wathani annaha min albid'i, na sababu ya pili ni kwamba hayo ni katika uzushi. Fama uhditha min almawasim wal a'yadi huwa munkarun, kwa yale yaliyozushwa katika misimu na idi hayo ni munkar. Wa in lam yakun fiha mushabahatun li ahli alkitabi, japokuwa hakuna ndani yake kujifananisha na watu wa kitabu. Liwajhaini, kwa sababu ya njia mbili, wajihi mbili, kuna nyajihi mbili hapo, akazieleza shekhe, akaeleza hapo kutaja nususi za kisheria zinazokataza bid'a. Miongoni mwa hizo hadithi ya Jabir katika Sahihi Muslim, inna kana Rasul sallallahu alaihi wasallam idha khataba ihmarrat aynahu wa ala sawtuhu washtadda ghadabu. Taja hadithi hiyo mpaka amma ba'du fa inna khayra alhadithi kitabullahi wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha, akaitaja hiyo, wa kullu bid'atin dalala. Pia akataja hadithi ya Aisha radhiallahu anha ambayo iko katika Sahihaini na katika sahihi moja vile vile, kwa lafzi zake zote mbili. Lafzi ya kwanza fi sahihaini, lafzi moja katika sahihaini, man ahdatha fi amrina hadha, na nyingine katika sahihi Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna. Pia akaitaja hadithi ya Al-Irbad bin Sariya ambayo ni katika imepokewa na ashabu sunan, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Kaendelea hivyo akaeleza kwamba hii ni kaida inayofahamisha juu yake sunna na ijma'i, kwamba akaeleza sasa, asema hivi, basi yule ambaye atakuwa ameliweka jambo, amelisunisha jambo, faman nadaba ila shay'in, atakayelisunisha jambo lolote, yutaqarrabu bihi ila Allah, ambalo watu hujikurubisha kwalo kwa Allah, au aujabahu, au akaliwajibisha mtu huyo, biqaulihi au fi'lihi, kwa kauli yake au kwa kitendo chake, min ghairi an yashra'ahu Allah, basi na kuwa ameliweka hilo Allah, faqad shara'a min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, huyo atakuwa ameweka sheria katika dini ya lile ambalo hakuliruhusu Allah. Waman ittaba'ahu fi dhalika, na atakayemfuata katika hilo, faqad ittakhadhahu sharikan lillah, atakuwa amemfanya huyo ni mshirika wa Allah. Sharaa min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Kalieleza hivi, kisha asema hivi, tunaelekea, anaendelea anasema, naam, hivyo ndivyo, lakini qad yakunu mutaawilan fi hadha ash-shar'i, huenda akawa ni mwenye kufanya ta'wili katika sheria hii, fayughfaru lahu liajli ta'wilihi, atasamehewa yeye kwa ajili ya ta'wili yake, idha kana mujtahidan, Atakapokuwa huyo mtu ni mujtahid, alijtihada alladhi, ijtihadi ambayo yu'fa ma'ahu 'anil mukhti, husamehewa pamoja na jitihadi hiyo kwa mwenye kukosea, wayuthabu aidan ala ijtihadihi, na atapewa thawabu vile vile juu ya jitihadi yake. Kwa kweli ni mujtahid, anaweza kufanya jambo la makosa likawa ni bid'a au ni haramu au ni makruh, si jambo la halali kulifanya au kulisema, lakini yeye ni mujtahidi, jitihadi yake imempelekea huko, atapata madhambi? Jawabu la, hatapata madhambi. Huyu atapata ujira kwa jitihadi yake, tena itakapokuwa yeye ni ahliya ijtihad na katika jambo ambalo linafaa ijtihadi ndani yake. Wayuthabu aidan ala ijtihadihi, na atapewa thawabu vile vile juu ya jitihadi yake. Lakin la yajuzu ittiba'uhu fi dhalik, lakini hakutajuzu kumfuata yeye katika hilo. Akaendelea kisha akasema, faman ataa ahadan fi dinin lam ya'dhan bihi Allah fi tahlilin au tahrimin au istihbabin au ijabin faqad lahiqahu min hadha adh-dhanbi nasibun, kama yalhaqu al-amira an-nahiya aidan nasibun. Yeyote atakayemtii mtu atakayemtii yoyote katika dini ambalo jambo ambalo hakuliruhusu Allah katika kuhalalisha au kuharamisha au kuwajibisha au kusunisha, basi atapata yeye katika hii dhambi. Faqad lahiqahu min hadha dhamb nasibu, itakuwa imempata yeye nasibu katika dhambu hii, katika lawama hii, kama vile inavyompata mwenye kuamrisha mwenye kukataza nasibu. Lau thumma qad yakunu kullu minhuma ma'fuwan anhu lijtihadi, kisha anaweza akawa kila mmoja katika wao ni mwenye kusamehewa kwa sababu ya jitihadi yake. Wa muthaban aidan ala alijtihad, na ni mwenye kupewa thawabu vile vile juu ya jitihadi. Fayatakhallafu anhu dhammu lifawati shartihi, kwa hiyo ikakosekana ikabaki nyuma ikaondoka kwake dhammu kwa sababu ya kukosekana ya kufutu ile sharti yake, au liwujudi mani'ihi, au kwa kupatikana kizuizi chake. Wa in kana limuqtadi lahu qa'ima. Akaendelea rahimahullahu ta'ala kuwapa udhuru watu hao kwamba asili ya ibada katika mambo ya ibada ni kutokufanywa isipokuwa lile ambalo sheria imeliweka, na asili katika mambo ya ada ni kutoharamishwa. Akasema na hii misimu yenye kuzushwa imekatazwa katika dini. Akaeleza hilo, kisha akaelezea mambo ya bid'a. Kwa hiyo amefanya kitu kinaitwa at-ta'sil, ameweka msingi wa masala. Sasa anafanya istitrad kwa kutaja mifano, kutaja shubuhat na kuzijibu, kutaja aqwali na kuzijibu, kuna kunukuu maneno ya wanawachuoni na kufanya taujihi, hivyo hivyo anakwenda na kupiga mifano na kuleta al-ashbah wan nadhair katika jambo hilo. Kadhalika katika aliyoyataja rahimahullahu ta'ala kwamba ni katika mambo ambayo mtu akiyafanya kwa jitihadi hupewa udhuru. Akalitaja suala la barua ya sadaqa ambayo alitoa Abu Bakar as-Siddiq, alitaja hilo. Kadhalika akataja suala la jam'u al-Qur'ani, au akataja suala la salatu tarawih, akalieleza hilo kwamba haliingii katika bid'a kwa maana ya kisheria, pamoja na kwamba itaitwa bid'a kilugha. Akaelezea suala la kukusanywa Qur'ani, kisha akaika dhabit katika masala ambayo sababu haikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha ikaja ikapatikana baada yake, akaika dhabit na akaleta masala ya masalihul mursala hapo, akaelezea aliyoelezea. Kadhalika akaja akataja katika mambo ambayo hakukuwa na sababu, yani sababu ilikuwepo katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam la hakukuwa na kizuizi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliacha. Katika hayo akaitaja adhana katika swala ya Idi, akasema hii haikuwepo, ni katika bid'a na haitafaa kwa mtu kutolea hoja maandiko ya ujumla. Akataja baadhi ya aya kwa sababu Adhana ni dhikri, mtu akasema kwamba ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, si hoja katika hili. Kadhalika kauli yake Allah, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, akasema hii pia si hoja ya kujihusisha kwamba mtu anaweza kuadhini siku ya Eid katika swala ya Eid, pia si hoja. Pia vile vile pengine mtu anaweza kutumia kiasi cha adhana ya siku ya Ijumaa, ataambiwa pia si hoja katika hili. Akataja mfano hivi. Kadhalika katika mambo yaliyozushwa akataja mfano katika baadhi ya zama kuna watu walizusha khutba ya Eid badala ya kuiswali Eid kwanza, swala ya Eid kwanza kisha khutba, wao wakabadilisha. Baadhi ya watawala na baadhi ya wafalme walifanya hivyo. Siku ya Eid watu wakienda katika uwanja wa Eid, kama wanaswali uwanjani au msikitini, wakifika pale kitu cha kwanza kutaswaliwa swala rakaa mbili, ikishamalizika ndio khutba. Sasa kuna baadhi ya wafalme walibadilisha hilo, wakageuza ikawa wanaanza na khutba kwanza kisha ndiyo swala. Pia hilo akalieleza kwamba ni katika mambo ya bid'a yaliyozuliwa ambayo hayafai watu kuwafuata wenye kuyazusha mambo hayo, yalikuwa yapingwe. Kisha akasema huyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah akasema maneno haya, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas, na kama hivyo na hukumu ni kama hiyo kwa yale ambayo wanayazusha baadhi ya watu, imma mudahatan linnasara fi miladi Isa alayhi salam, imma ni kwa ajili ya kuwaiga Wakristo, kuwaiga manasara katika mazazi ya Isa mwana wa Maryam, wa imma mahabbatan linnabii sallallahu alayhi wasallama wa ta'dhiman lahu, na imma ni kwa ajili ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha yeye. Sheikh anasema wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabba walijtihadi, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihadi, na Allah huenda akawapa thawabu wao juu ya mapenzi haya na ijtihadi, la ala albid'i min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alaihi wasallam ida, na si kwa sababu ya bid'a ya kuyafanya mazazi, na si kwa sababu ya bid'a, na si juu ya bid'a kwa kuyafanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid, kuifanya kuwa ni sikukuu, siku yenye kujirudia. Ma ikhtilafi nnasi fi maulidihi, pamoja na kutofautiana watu katika mazazi yake, katika siku ya kuzaliwa kwake. Fa inna hadha, kwa sababu hakika jambo hili lililo kuyafanya maulidi kuwa ni Eid, jambo hili lam yaf'alhu salaf, hawakulifanya watangulizi waliotangulia, hawakulifanya. Anakusudia masahaba, tabi'in, atba'u tabi'in, wakiwemo aimma, maimamu wa madhehebu na wanachuoni wakubwa wa hadithi na tafsiri, watu wanachuoni wa mwanzo hawakulifanya jambo hili. Maa qiyami almuqtadi lahu wa adami almani'i minhu, pamoja na kupatikana lenye kupelekea hilo, lenye kuhukumia hilo, sababu yenye kupelekea hilo ilikuwepo, na pamoja na kukosekana kizuizi juu ya hilo, kwenye hilo. Walau kana hadha khairan mahdhan au rajiha lakana as-salafu radiyallahu anhum ahaqqa bihi minna, laiti ingelikuwa jambo hili ni kheri iliyotakasika, ni kheri safi kabisa, au ni kheri yenye nguvu, basi wao as-salafi wangelikuwa na haki zaidi ya kulifanya hili kuliko sisi. Sawa, Ibn Taymiyyah huyo. فإنهم كانوا أشد محبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم وتعظيما له منا، وسبب wao walikuwa wana mapenzi makubwa zaidi kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallama, na walikuwa ni wakubwa zaidi wa kumwadhimisha yeye kuliko sisi. Wa hum ala alkhairi ahrasu, na wao juu ya khairi ni wenye pupa zaidi. Wa innama kamalu mahabbatihi wa ta'dhimihi, na hakika hapana vingine ukamilifu wa mapenzi yake na kumwadhimisha mtume sallallahu alaihi wasallam, fi mutabaatihi, huko katika kumfuata yeye, wa taatihi, na kumtii yeye, wa ittibai amrihi, na kufuata amri zake, wa ihyai sunnatihi, Na kuhuisha sunna zake, batinan wa dhahira, kwa batin yani kwa siri na kwa dhahir, wa nashri ma bu'itha bihi, na kuyatawanya yale ambayo ametumwa kwayo au pamoja nayo, waljihadi ala dhalika bilqalbi walyadi wallisan, na kupigana jihadi juu ya hilo kwa moyo na mkono na ulimi. Fa inna hadhihi hiya tariqatu sabiqin, hakika hii ndiyo njia ya waliotangulia. Hii ndiyo njia ya watu waliotangulia, njia sabiqina alawwalina wa mwanzo, min almuhajirin wal ansari walladhina ittaba'uuhum biihsani, na wale ambao wamewafuata wao au wamewafuatia wao kwa wema. Kwa tukisoma maneno haya tunaona kwamba Ibn Taymiyyah anaita maulidi kuwa ni bid'a, na Allah subhanahu wa ta'ala kuna watu watawalipa, lakini si kwa sababu ya bid'a. Wamefanya jambo kwa jitihadi yao, watalipwa kwa sababu ya mahaba na taadhimu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini si kwa sababu ya kufanya hii bid'a ya kuyafanya mazazi au siku ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid. Hawatalipwa kwa hili. Kwa sababu gani? Kwa sababu jambo hili as-salafu hawakulifanya. Sikiliza vizuri maneno yake Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah. Kwa sababu as-salafu hawakulifanya ndio hoja yake. Pamoja na kwa sababu ya kulifanya ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi, kama vile ibada nyingine zilizofanyika masahaba wakazifanya, hakukuwa na kizuizi, sababu ilikuwepo na kizuizi hakikuweko, basi zikapita ibada hizo wakazifanya. Lakini hii mbona hawajaifanya hii na sababu ilikuweko, nayo ni kumwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbona hakufanya hivi? Yeye hoja yake iko hapo. Anasema lau ingelikuwa ni kheri iliyotakasika, kheri safi kabisa, au ingelikuwa labda pana shubha kidogo, lakini kauli iliyo na nguvu ni kheri, basi ungewaona salafu wao wako mbele zaidi kuliko sisi, kwa sababu wao walikuwa na mapenzi makubwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi, walikuwa wanamwadhimisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko sisi. Tayib, je, kwa maneno haya Ibn Taymiyyah anajuzisha maulid? Yafaa kutuambia maneno haya, kutuambia wa hal kana Ibn Taymiyyah mubtadi'an hina jawaza iqamata al-maulid? Kutuambia hivyo? Yeye anasema haifai, ila Allah, kuna watu wanaweza kuwapa thawabu kwa sababu ile jitihadi walioifanya, na ni katika mambo ambayo yanaingia jitihadi, kwa sababu shida iko hapo. Wanawachuoni wanaweza kukhtalifiana katika mambo, na hili ni jambo la kawaida. Katika mambo ambayo wanaweza kukhtalifiana ni katika suala la halali na haramu. Je, ni halali au haramu? Pengine yamekuja maandiko hasa, lakini yamejificha kwa fulani, yeye hakuyaona, wengine wameyaona, akasema haramu, yule akasema hapana, halali. Au kaliona iliyoandikwa hasa, kama ni hadithi hii hapa ipo, lakini kwa mtazamo wake kwamba lakini hadithi hii ina udhaifu, haifai kuifanya hujja. Wengine wanasema hapana, ni hadithi sahihi ha? Na kauli yako inakataliwa katika hii, kwa hiyo jambo hili halifai. Unanielewa? Mfano wa hilo ni suala la maazif. Amekuja Ibn Hazmi akasema maazif si haramu kwa sababu hakuna dalili. Hadithi kwenye Bukhari anasema hadithi ile kuna irsali. Amesema Bukhari qala qala Hisham. Angalia rududi za wanaochuoni zilizokuja kwa Ibn Hazm, mpaka al-Iraqi akasema wala tusghi libni Hazm al-mukhalifi, usimsikilize Ibn Hazm mwenye kukhalifu, hadithi hii ni sahihi. Kwa hiyo ikhtilafu zinaweza kutokea katika wanawachuoni katika jambo la halali na haramu. Yule kwa jitihadi yake akatoa hukumu kwamba jambo hili halali, lakini wengine wakaona ni haramu kwa dalili walizonazo. Tutachoangalia pale ni zile dalili walizozisimamia zina nguvu. Hadithi ya Maazif imesihi? Jawabu naam. Kama imesihi, basi kauli ya Ibn Hazm ni marjuh. Je, ya'tham? Aljawabu la, hapana, yeye ni mujtahid, atalipwa kwa jitihadi yake, lakini wala yajuzu ittiba'uhu fi dhalika, haitajuzu kumfuata yeye katika hilo. Kwa Kwa hiyo hivyo hivyo katika mambo ya bid'a, kuna mtu anaweza akasema hii ni sunna au sio bid'a, mwingine akamwambia hii ni bid'a kwa ushahidi 1, 2, 3, atafuata ushahidi. Sasa kama mtu mathalan amepita njia hiyo kwa ijtihad atalipwa, na mwingine haikumfikia hujja, pengine ilimfikia kauli ya huyo mmoja huyo anayesema kwamba hili lafaa, hii nyingine hajaipata yeye, kwa mahaba yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na taadhima alionayo akalifanya jambo lile, haikumbainikia sawa, yule pia atalipwa kwa sababu ya ile mahaba yake, sio kwa hii bid'a anayoifanya. Wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nas, kama anavyosema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, imma mudahatan lin-nasara fi milad Isa alayhi salam, wa imma mahabbatan lin-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabba wal-ijtihad la ala al-bid'i min ittikhadhi maulid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam 'ida. Maneno yako wazi kabisa. Basi hukumu ni kama hiyo, yale ambayo wameyazusha baadhi ya watu, imma kwa kuwaiga na kujifananisha na manasara na Wakristo katika kusherehekea mazazi ya Isa alayhi salam, na imma ni kwa sababu ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumwadhimisha. Allah huenda akawalipa kwa sababu au juu ya mahaba haya na ijtihadi hii, na sio kwa sababu ya bid'a katika kuifanya mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa ni Eid. Anayesema maneno haya aambiwa kwamba ajuzishe maulidi. Sasa mlitaka asemeje hapo? Kwamba wanaosoma maulidi wote makafiri, wote motoni, anayejua asiyejua, mujtahidi si mujtahidi, motoni. Ndio kama nataka mseme hivyo. La, ni hii ni dini, maneno yanazungumzwa kwa insafu, na amewafanyia insafu ya hali, na hivi ndivyo inavyotakikana. Bado mwamsingizia kwamba hawajuzishie mambo yenu, si hivyo. Kwa hiyo Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, maneno yake ni haya kwa wazi, akaeleza hayo akayafafanua, kisha akarudi tena katika ushahidi wa kwamba amerudi tena katika kutilia mkazo lile lile la mwanzo lilitangulia kwamba wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbati walijtihad la ala albid'i min ittikhadhi maulid an-nabi sallallahu alayhi wasallam ida. Anasema hivi baada ya maelezo hayo katika ukurasa wa 313 kwenye ukurasa wa 315 akasema fata'dhimu al-maulid watikhadhuhu mawsiman, kuyaadhimisha mazazi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuyafanya kuwa ni msimu. Qad yafaluhu ba'dhu an-nas, huenda wakayafanya baadhi ya watu. Wayakunu lahu fihi ajrun adhim, na utampatikania yeye ndani yake ujira mkubwa. Lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama qaddamtuhu laka. Mbona uelewi? Kumwadhimisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, kuadhimisha maulid mazazi na kuyafanya kuwa ni msimu, hayo anaweza kuyafanya baadhi ya watu na ukampatikania ndani yake ujira mkubwa kwa sababu ya uzuri wa makusudio yake na kumwadhimisha kwake Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam, kama nilivyokutangulizia wewe, shaeleza hapo nyuma. Sasa kama kashatanguliza kusema hivi, si watakiwa urudi kule nyuma ukaangalie ukasemaje? Ukirudi nyuma ndio wakadhalika ma yuhdithu ba'dhu an-nas imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ta'dhiman lahu, wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal-ijtihad la ala al-bid'i min ittikhadhi mawlid an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ida. Kisha akaendelea annahu kama qaddamtuhu laka, annahu kama nilivyokutangulizia wewe kwamba mambo yalivyo, yahsunu min ba'dhi an-nas, inaweza kuwa mazuri kwa baadhi ya watu, ma yastakbihu min almu'min almusaddad. Akaendelea na maelezo yake. Kwa hiyo Ibn Taymiyyah hajasema maulidi yafaa, ni nyinyi tumeshindwa kumuelewa, na maneno ya Ibn Manii ya kusawa, sio taasub za kimadhehebu kwamba eti ukifikiria sana utakuta kwamba kuna taasub za kimadhehebu. Hakuna jambo hilo. Haya, taasub yapatikana vipi?
Kwa mfuo huu wa maneno na mchungo huu wa maneno ulipokuja, mtiririko wake huu, haya hiyo iko wapi? Kwa sababu taasil ni kwamba anaweza kufanya mtu jambo la kimakosa na hali ya kuwa yeye ni mujtahid na akasamehewa katika makosa yake hayo na akapata thawabu kwa sababu ya ijtihadi yake. Kisha akayataja baadhi ya mambo, akataja mifano, na miongoni mwa hayo ni haya yaliyozuliwa. Kwa hiyo kwa ufafanuzi huu tuliotoa, Sheikh hakuwa katika usawa hata kidogo. Yani nakusudia mwenye asaiqatul muhriqa katika jambo hili amekosea, hakuwa sawa. Mnasema Sheikh kasema, kasemaje? Kasema fatadhimu almaulidi, lakini kasema wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi almahabbah walijtihad la ala albid'i. Amesema hivyo min ittikhadhi maulidi nabii sallallahu alayhi wasallam ida. Hayo huyataki na kitabu cha Ibn Taymiyyah hiki hapa. Sasa yeye tafuta chako, usiseme kwamba angalia katika hiwaru ma'al Malik, mwenye hiwaru ma'al Malik amemnukuu Ibn Taymiyyah, ni mwana wa chuoni wa zama hizi, amenukuu maneno ya Ibn Taymiyyah hayo na haya tunayosema hapa pia kayanukuu. Sasa sijajua pia ni kwa sababu gani ameacha yote hayo yaliyotangulia na haya akaja akachukua haya tukipande hiki tu, alafu hapo hapo amsuta naye kwamba Ibn Taymiyyah pamoja kasema haya, lakini alisema hivi, kasema hivi, kasema hivi. Lakini wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taqulu sahaba. Sasa uone kwamba maneno yetu hayo maneno sasa ni yetu sisi, tuambie nyinyi. Wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusahau wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Kama haya maneno hayawahusu, basi hebu rejeeni tena maneno ya Ibn Taymiyyah kwenye Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, kwenye chapa hii tuliyotajia au chapa yoyote iliyokuwa nayo, lakini rejea kwenye hizo vitabu ukasome vizuri, alafu muangalie shekhe kapata, shekhe amepatia na atapatia kwa wajihi gani, na hali ya kuwa Ibn Taymiyyah asema hivi wazi, kwa wajihi upi atapatia? Lakini shekhe ameshakufa, kwa nini kumsema? Wote tunawataja washakufa, mbona nyinyi mwasema? Au kuna maiti wa fulani ndio ana heshima zaidi, maiti wa hawa hana heshima. Si hivyo. Kinachozungumzwa kuwa ni ilmu, basi tutaendelea kuyazungumza. Kwa hiyo zile nyimbo zinazoimbwa watu wakapiga ngoma wakacheza, zile ni nyimbo za urongo. Kwanza pale hasifiwi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyimbo hizo, bali anasingiziwa mwana wa chuoni maneno ya urongo kwamba maulidi si bidaa, yeye kasema yafaa. Funueni makataa, Ibn Taymiyyah kasema. Ibn Taymiyyah kasema maulidi sio bidaa. Haya, tuonyesheni mahali gani Ibn Taymiyyah kasema maulidi si bidaa, kwa sababu hii ni kauli nyingine mbali. Sasa jambo ni bid'a au si bid'a ni jambo nyingine mbali. Yeye akizungumza wazi kwamba hizi ni katika al-a'yad na al-mawasi al-muhdatha al-mubtada, amezungumza wazi na maneno yake yako wazi. Mbona nyinyi mwasema kwamba maulidi si bid'a, yeye kasema yafaa? Funueni makataa, Ibn Taymiyyah kasema. Wapi kasema yafaa? Wapi kasema si bid'a? Alafu anasema ni hiwaru yenye vitu, sahifaya yenye watu 163 atakaye atasoma. Tumesoma tutakuta tofauti. Yeye anakusudia hii hiwaru ma'al Malik kwamba ni hiwaru yenye vitu bwana, yenye vitu kweli kweli. Sasa ndio hapo tu pata ukurasa hapa chini, ukurasa tena hapa 163 kuna 164 fatadhimu, kaandika mistari miwili hapa chini, 163 kwenda 164. Alafu kitu kingine kilichonishangaza mimi, huyu mwenye aliyenukuu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar, kwa nini kanukuu hivi? Labda wale wanafunzi walipokuwa wakisoma wakisomeshwa, aliwaambia kwamba nimenukuu hivi kwa sababu hii.
Na watatuambia ni sababu ipi. Yani maneno yaendelea, anasema hivi: fata'dhimu al-maulid wattikhadhuhu mawsima qad yaf'aluhu ba'd an-nas wa yakunu lahu fihi ajrun 'azim lihusni qasdihi wa ta'dhimihi li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam kama qaddamtuhu laka annahu yahsul, mpaka mwisho. Yeye akaishi hapa. Hii kama qaddamtuhu laka, hii ingewatanabahisha baadhi yao, kwani alitangulia kusemaje? Wakatafuta huko alipotanguliza kule, wangeona tafsiri ya maneno haya wazi kabisa. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Ona ilivyokaa sawa sawa hii imekaa sawa sawa, imekaa mahali pake, imenyoka kabisa. Wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun, kwa sababu kama ni hiwaru hiyo, hiwaru yenye vitu hiyo ambaye sahifai ni 163 ndio hii hapa anaeleza maneno haya 163 mpaka 164, maneno yako wazi kabisa juu ya jambo hili. Katika ukurasa wa 166 kabla ya kufika 167, haya maneno ya mwanzo tuliyotaja, wakadhalika ma yuhdithuhu ba'dhu an-nasi imma mudahatan lin-nasara fi miladi Isa alayhi salam wa imma mahabbatan lin-nabi sallallahu alayhi wasallam wa ta'dhiman lahu wallahu qad yuthibuhum ala hadhihi al-mahabbati wal-ijtihad la ala al-bid'i. Haya maneno ameyataja mwenye hiwari. Mimi nataka waje na hiyo hiwari yao walionayo ambayo ina vitu, tuonyeshe haya hapa maneno. Mbona maneno yako wazi na nyinyi bado mnawania kuimba tu? Sasa wewe ukishabainishiwa kosa liko wapi, alafu ukaendelea kung'ang'ania kumtetea mtu wako, kama ni shekhe lako au kama ni baba yako au kama ni mjomba wako au rafiki yako au yoyote, ukawamtetea tu, hiyo ndio inaitwa taasub. Hiyo inaitwa at-taassub. Sasa tuone baada ya kuwa wao tumewarejesha katika sahifa hiyo hiwaru yenye vitu. Hebu rejeni ukurasa wa 166 hadi 167, na hiyo 163 hiyo soma na 64 yake, yani pale juu, panda pale juu, alafu uendelee sasa kung'ang'ania, tutajua kwamba wewe sasa ndio unafanya taasub ya kimadhhabi. Wa idha dhallat al-uqulu ala ilmin famadha taquluhu an-nusaha. Kwa leo tutafika mwisho kwenye jambo hili. Kwa hiyo insha Allah kesho tutaendelea na hoja nyingine. Hii hoja insha Allah mambo yatakwenda, nitakuja kuirudia tena hii. Nitakuja kuirudia tena mpaka wajibu tusikie. Sisi tunataka tusikie majibu ya kielimu kwenye nukta hii. Sio uchokozi. Tunataka majibu ya kielimu kwenye nukta hii. Wao wanasemaje? Au wataendelea kuimba tu? Tutapiga ngoma na kuimba. Ibn Taymiyyah akasema bwana. Watang'ang'ania hapo hapo tu kwenye nyimbo. Kama nyimbo si hatuwezi. Kwa nyimbo si hatuwezi kabisa. Wala tuwezi kushindana nao kwa nyimbo. Hawezekani shekhi. Lakini kama ni kwa hoja za kielimu juu ya nukta hii, hebu leteni tusikie mna hoja ipi? Na nitanabahisha hapo awali kwenye majlisi iliyopita kwamba kurusha rusha maneno tu, mtu akasimama akaamua kurusha rusha maneno tu kwa hamasa zake au kwa mapenzi yake aliyonayo au kwa kutumwa kwamba sikia bwana, hebu mtukane yule, alafu akatukana tu, hebu mjibu yule, alafu akajibu tu, au yeye mwenyewe akaona kwa nini shekhe wangu kabusu, wacha nijibu. Vyovyote itakavyokuwa, mtu kaamua kujibu. Lakini kama ikiwa ni kwa lugha za kurusharusha, hilo sisi hatuna nafasi nalo, kwa sababu kurusharusha maneno wako wengi tu. Lakini kama ni lugha za kielimu ya kuthibitisha au kukanusha jambo, basi naona wangefanya vizuri sana wakaweka sawa hili, na itakuwa hili wanamsaidia yule aliyetangulia mbele ya haki, kama watafuata uliokuwa usawa. Lakini inawezekana ikawa sisi mathalan, nyinyi hamjaelewa, nyinyi mna tatizo, semeni mtakaposema, mna matatizo ya kuelewa sawa sawa. Hapa ilikuwa ni 1 2 3, mkaleta hoja za kielimu za kikweli kweli zinazokubalika, zinazothibitisha kwamba Ibn Taymiyyah akasema kweli maulidi yafaa, na akathibitisha kweli kwamba ndani yake kuna ujira mkubwa Wenye kusoma haya maulid, sisi tutasema wazi kwamba kweli pale tulikosea sisi, hakuna aliyetutuma. Kwa hiyo tunasema hapa tumepatia, hapa tumekosea. Kitu tuna yakini na tuna hakika juu ya kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah hajawahi kujuzisha uzushi wa maulid. Alichokifanya ni kama wanavyofanya wanawachuoni wengine katika kutoa hukumu juu ya masail, masala ya takfir, masala ya tabdi', masala ya tafsiq, kuna qawaid. Na kutaka kujua vizuri maneno ya Ibn Taymiyyah katika msingi huu, wewe rejea kitabu chake Raf'ul Malami an A'immatil A'lam. Yani huu msingi aliojenga hapa ndio msingi aliojenga kule katika Raf'ul Malami. Hiki kitabu wananasihiwa tulabu ilmi wakisome sana, ndio utawafanyia insafu wanawachuoni waliotangulia, utawafanyia insafu Waislamu pale wanapozungumza maneno wakapata au wakakosa. Utajenga heshima, utajenga adabu dhidi ya juu ya wanawachuoni na insafu kwa watu, jambo ambalo ni matlubun shar'a. Sasa mtu anayekuja kwa inadi, ushambainishia njia ni hii, aanza kutetea jambo kwa inadi, huyu hukumu yake ni nyingine bwana, hukumu yake ni nyingine. Nasallallahu lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Kuna swali lolote au taaliq tuliyosema? Wakati umekwenda. Kwa wale walikuwa darasa baada ya Isha, watu some leo, wakati pia umekwenda, taangalia haya.
Kwa sura hii aliyozungumza Ibn Taymiyyah, labda inaweza ikawashangaza kama wao mashekhe hawakuelewa, hata wale wanafunzi inawezekana ikawa tabu kuelewa kwamba anachokisema Ibn Taymiyyah ni kitu gani. Lakini kwa sisi kwamba kutoa udhuru kwa vitu kama hivyo, ilitangulia wiki iliyopita kwamba sisi tumekuta watu wanafanya vitu hivyo, wao wanasema hakuna neno kwa sababu mashekhe wakubwa waliotangulia walifanya, na ni mashekhe walikuwa katika miji hii wanategemewa.
Hiyo si hoja, si hoja.
Sasa muqallid,
Yaani mfano ishakujia dalili wewe juu ya jambo fulani kwamba jambo hili halifai, jambo hili halikuwepo, ushahidi wake ni kadha wa kadha wa kadha. Baada ya kubainishiwa aya, hadithi na maelezo ya wanawazuoni juu ya hadithi hizo na aya hizo, ukasema mbona shekhe fulani alifanya hiyo, sio dalili tena, kwa sababu wewe hoja ishakufikia. Lakini mathalan wewe hujawahi kusikia kabisa hicho kitu kabisa, waona kwamba hivi ni sawa na walichokifanya wanawachuoni ndio hawa, wametufundisha hivi na hivi, hujasikia kabisa hoja nyingine kabisa. Amruka ila Allah, kwa pengine wewe ukawa ni maadhuru katika hilo. Mtu hawezi kujua kila kitu, pengine akawa ni talib ilmi, ni mahiri katika fani fulani, lakini asijue kwamba kuna upande mwingine wenye usawa katika hilo, asijue hilo. Hili ni jambo jingine mbali kabisa. Lakini wewe ushaambiwa jambo hili halifai, kwanza kusema mbona Sheikh, au anza kubishana, bwana ramli haifai. Je, mbona x-ray? Mtume sasa akataja ramli kabisa, wewe wazungumza mambo x-ray. Kwa bishana kweli kweli, sio kama kuna shekhe wamemsikia. Wewe mwenyewe sasa unataka kutumia akili yako. Mtume صلى الله عليه amesema man ata arrafan au kahina. Sasa wewe piga ramli, je? Sasa je x-ray, je x-ray itakuwaje? Mbona upingi? Sasa utakuwa wewe wabishana sana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii arafa maana yake nini? Kahina maana yake nini? Basi tuache x-ray na tuache na hii ramli. Mbona hutaki kuacha?
kwa hiyo kitaka watu muongozo kwamba wakati gani itakuwa hawazingatiwi tena wale ambao ni mujtahiduna au wale muqalliduna, kwa maana wakati itapokuwa imebainika. Mfano mtu anafanya taawili kama hivi tulivyozungumza Ibn Hazm, lakini yeye ni tayari mujtahid, kwa hiyo ni sawa alibainishiwa alafu yeye hakukubali kwa ile taawili anaiona, kwa sababu taawili nazo tumeona kuna taawili ya batil, hata waliokuwepo wanaweza kufanya taawili, lakini taawili yao ikawa iko mbali na ile.
Na haikubaliki. Na masala ya iqamati alhujja na masala kubainishiwa hujja ni amrun nisbi, si kila mahali na kila mtu basi itakuwa ni kwake yeye ndio hoja, ndio itakuwa hivi, yani tutamhukumu yeye kwa hivi, kwamba kuna kaida Mutarida, ni jambo nisbi. Hili jambo kunahitaji kuja kufafanuliwa hili masala ya kusimamishwa hujja, masala ya wakati gani mtu yani kutenda ukafiri. Laysa kullu man waqa'a fi al-kufri waqa'a al-kufru alayhi, wa laysa kullu man waqa'a fi al-bid'a waqa'at al-bid'atu alayhi.
Bid'a.
Yani mambo kama haya kunahitaji kuleta ufafanuzi watu waelewe, kwa sababu si katika upande huu tu ambao watu wanajinasibisha na sunna, bali hata kwa hao masufi na khurafiyun wanatatizika sana. Taibu, sasa sisi ni watu wa motoni, sisi watu wa motoni bwana. Haya, peponi mtakwenda nyinyi peke yenu.
Sasa wanatoa inadi,
Sasa pepo unaambiwa ardhuha samawati wal ard, alafu yote nyinyi mna motoni, ndio kwa peke yenu nyinyi watu watano tu. Wanawaambia watu wao hivyo kwamba rehema ya Allah iko pana, pepo ni pana, eh? Lakini bado wanataka kuingiza watu wote ndio motoni, kwa sababu wao wanakwenda na jamaahiru nas, kwa sababu hawajaelewa kwamba laisa kullu man waqa'a fil bid'a waqa'at al bid'atu alayhi, waqa'at al bid'atu alayhi, sio hivyo. Laisa kullu man waqa'a fil kufri waqa'a al kufru alayhi. Hawajui hilo, au wajua wanafanya makusudi kuchemsha zile awatif za watu na hisia, wanacheza na hisia za watu.
alafu
Wanasema hadithi bana, kullu bid'atin wa kullu dhalal fi an-nar, kwa wote motoni, wote wote, kama vile maneno tunayosema sisi. Kumbe aliyosema ni nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni jambo lina dhawabiti zake. Alafu kama ndio hivyo pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye anayezungumza kuhusu kuwakufurisha, anazungumza kuhusu tariku sala kwamba ni kafiri. Na mpaka leo humu kuna misimamo ya mashekhe kwamba tariku sala ni kafiri. Watu wangapi waswali na watu wangapi wanaswali? Yaani ukirudi nyuma tu kidogo ilikuwa misikiti haijai. Wanaswali ni wazee, misikiti pengine ya kijiji msikiti ni mmoja, watu wote wamekaa maskani, kuna wazee wanne watano. Na pia hivyo watumia kwamba wale wanga wale wachawi tu wale vijana huwa wangapi? Tayib, sasa je, al-ahdu alladhi bainana wa baina ndio hiyo sasa hadithi kwa wazi.
Sasa nafikiri kwa mlango huo ndio maana sisi tunavyozungumza wao wanasema nyinyi kwa mtu kama wewe unaweza ukamkosoa shekhe fulani unamfanya kwamba yeye alikuwa hajui. Nafikiri kwa kukosa mlango kwamba kumbe mambo ya kielimu yalivyo, mtu anapokuja kubainisha na fulani alipita ameteleza, ni vitu vipo vya kawaida, si kwamba wewe una elimu kuliko yeye. Yani mtu akwambia labda.
Hiyo la yalzam kwamba mtu fulani kumkosea mtu fulani basi ana elimu kumshinda, ila basi watu wasingekosoana wala wasingewakosoa waliotangulia, waliokuja nyuma wasingewakosoa waliotangulia. Lakini hebu angalia amana ya kielimu ilivyo wanaofanya watu. Watu walikuja baadaye wamewakosoa wenyewe, wengine wajikosoa wenyewe kwa wenyewe, yeye mwenyewe ajikosoa. Kule alisema halali, leo asema haramu, au alikuwa asema haramu, leo asema halali. Shafi huyo huyo mmoja rahimahullah ana kauli qadim na jadid. Ndani ya madhhab kuna watu wana mukhalifu huyo al-Imam Shafi'i. Mara ngapi kuna ikhtiyarat za al-Imam an-Nawawi za kinyume kabisa na madhhab, na kuna watu walikuwa na elimu kuliko yeye ndani ya madhhab. Kuna Taqiyuddin as-Subki, kuna kina Ibn Daqiq al-Eid, kuna al-Imam yani Imam al-Haramain al-Juwayni. Wote ni watu wameshuhudiwa juu ya elimu zaidi kuliko huyo Imam an-Nawawi. Sawa, al-Imam as-Safadi anasema kuna watu wanne mimi nimewaona, wao hawajapatikana mfano wao, wala wao hawajaona mfano wao miaka 100 nyuma. Akamtaja Ibn Taymiyyah, akamtaja As-Subki, akamtaja Taqiyuddin Ibn Taymiyyah, Taqiyuddin As-Subki, Taqiyuddin Ibn Daqiq al-Eid. Na mwingine wanne nimemsahau, lakini wanawachuoni wanne miaka 100 nyuma, na wanajua kuna kina Nawawi, kina nani, kina nani. Alhasil ni kwamba mtu huwa fulani kamkosoa fulani na fulani kamkosoa fulani, haimaanishi kwamba yule fulani ana elimu zaidi kuliko fulani, lakini alhaqu yuqal, haki ndio inayosema. Haya, kesho inshallah tutaendelea na darasa yetu.
Lakini haya tutakuwa tukiyachukua chukua mara kwa mara. Ibn Taymiyyah hajasema, watuambie kasema wapi. Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.